Ndugu zetu wasanii waliofanya tamthilia Siri ya Moyo, mbunge wetu ameweza kufika mahali hapa. Kwa ujumla, kampuni kupitia idara ya media tumekuwa tukisapoti na kusaidia kwa hali na mali ili kuhakikisha tamthilia ya Siri ya Moyo inaruka hewani, hatua zake za awali, kuanzia hatua za mwanzo mpaka sasa tumehakikisha zinaruka hewani. Katika kufanikisha hili, kampuni imekuwa ikitoa vifaa vyote, wataalamu, mahitaji mengine muhimu kama eneo la kufanyia mazoezi ambalo ni hapa hapa ofisini. Tunashukuru kwa ajili ya ushirikiano ambao tunaupata kutoka kwa waigizaji wote, na Mungu awabariki sana. Kama sehemu ya kurusha kwa jamii, VOT Mwanza Limited tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa vikundi vya Nyamagana, kwa vikundi vyote vya Nyamagana tunaahidi, ambayo ni Nyamagana House of Talents pamoja na vikundi vingine vyote vya uigizaji vilivyomo ndani ya wilaya ya Nyamagana, lakini pia mkoa mzima wa Mwanza, si Nyamagana tu, kote, kwa sababu tunaamini vipaji ni ajira. Ili kufanikisha dhana ya vipaji kuwa ajira, tunaendelea kuwatengenezea njia ya kupita vijana wote wenye vipaji. Tunaendelea kuwakaribisha wadau wote wa maendeleo kwa ujumla kushirikiana na kampuni yetu ya VOT Mwanza Limited, na sisi tunaahidi kuendelea kushiriki katika matukio yote ambayo tunakaribishwa. Nikisema tu VOT tunafanya mambo mengi. Mheshimiwa mbunge, wewe ndio mbunge wetu wa jimbo letu hili. VOT tumekuwa hata tukitoa bima za afya, pamoja na kwamba tuna media, lakini sio wepesi, kuna vitu vingine kuviweka kwamba kila mtu aone. Tunatoa bima za afya, tumekuwa tukitoa bima za afya kwa watoto wenye vichwa vikubwa wako kule Majengo Mapya. Tumekuwa tukifika pale na tunaona shida wanaoipitia, tukaona kwa sababu tuko katika jimbo hili na mbunge wetu huwa tunashirikiana naye kwa mambo mengi, hata yakiwa yanaendelea hapa, tunaamini huwa yupo, kwa sababu diwani anakuwepo, mwenyekiti wanakuwepo, tunashirikiana kwa shughuli za kijamii, mambo yote yanayoendelea ya kiofisi. VOT tumekuwa pamoja na serikali kuhakikisha kila kitu tunagusa kwa kidogo, sio kwamba tunafanya katika hali ya ukubwa sana, tunagusa kwa kidogo hicho hicho. Tunaamini tunaweza kufanya makubwa zaidi, tunaweza kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu hata wasanii, mbunge kafanya jambo kubwa sana, katukusanya hapa, kakusanya watu hawa pia ni wengi, sio hawa tu. Tuliwahi kufanya hapa audition, tulikuwa na watu wengi sana. Ni watu wanahitaji kushikwa mkono na wana moyo wa ajabu sana, wanapokea kwa kile ambacho wanacho kwa kidogo, yani unawaona wanapokea na unaona wana moyo wa bidii. Kwa hiyo ninaamini kwa kukusanyika kwao hapa kuna jambo litafanyika kwa Nyamagana kubwa zaidi, kubwa zaidi ya hili ambalo tulilolifanya. Kupitia VOT tutashirikiana nao kama ambavyo nimesema mwanzo, tutashirikiana kwa hatua kwa hatua. Muda mwingine kuna vikundi vingine vimekuwa vikichelewa kufanya kwa sababu ya vifaa, maana tunakuwa kama tunagawana. Kikundi cha timu ya media inapokuwa inafanya kazi, kuna waigizaji pia wanahitaji hivyo hivyo vifaa. Wakati mwingine pia ni biashara, tunakodisha. Kwa hiyo tunagawana.
Kwa muda huo huo ambao tunakuwa tukipata, wao wanapokea na sisi tunapokea hivyo hivyo. Kuna wakati tuliweza kufanya hili jambo tukatengeneza, yani hatukuwa tumeanzia hapa tu kwa Siri ya Moyo, lengo letu lilikuwa ni kubwa zaidi. Tukafanya kabisa mpango ambao tukamweka mtu akaandaa kikundi, akaleta mpaka na wasanii wengine, lakini baadaye naona hakufaa zaidi, mpaka tukamuingizia milioni 7 kwenye akaunti yake ili kuhakikisha ili kundi linafanyika, ili kundi linasonga mbele. Tukaweka milioni 7, akafuatilia, tukaona hapana, tufuate utaratibu wa benki, tukaenda benki tukafuatilia. Baadaye nikaona kwamba ni mtu ambaye atawapeleka atawaacha kama walivyo. Maana benki baadaye wakaniambia huyu mtu kuna vitu kabadilisha. Kwa hiyo ikabidi tukastop kwanza. Kwa hiyo ninaamini hatukunyamaza, pamoja na kwamba Siri ya Moyo walipoingia na kuanza kufanya, tukaona bado kuna watu wanahitaji msaada. Kupitia mheshimiwa, ninaamini tutafanya jambo kubwa kwa Mwanza. Ni wengi sana. Yaani hapa tukisema hata kesho, jamani, si ndio? Dada yangu mlikuwepo. Tukisema hata kesho tunaamka, utaona Mwanza, utajiuliza hawa vijana wametoka wapi? Hawa vijana wanahitaji nini? Wanahitaji kushikwa mkono kwa kidogo tu, tuwasukuma wanakwenda. Kwa hiyo niseme tunapenda kutoa shukrani kwa mheshimiwa mbunge kwa utayari wa kupokea wazo hili kutoka kwa wasanii na kulibeba kwa uzito. Pia vijana wetu wa media kwa utayari wao wa kuifanya kazi hii kwa utaalamu na kuifanikisha. Tunashukuru pia kwa uongozi wa serikali pamoja na wadau wengine kwa kushiriki pamoja nasi siku hii ya leo. Nipende tu kusema tunawakaribisha sana. Karibuni sana. Sina moyo wa kuweza kusema moyo wangu namna ambavyo umefurahi kuona watu wamekaa hapa, alafu kuona mheshimiwa yuko hapa, kuona diwani yuko hapa, kuona mwenyekiti yuko hapa. Wakati mwingine unasema mimi ni nani? Ninasema ni Mungu kaweza kutuungamanisha, lakini katuunganisha ili tuone Nyamagana inakwenda, ili tuone vijana wa Nyamagana wanapokea, ili tuone vijana wa Nyamagana wenye ujuzi mbalimbali. Wakati mwingine hapa sisi tunawaita hata wanaoimba, njoo, hana pesa, tunaambia ingia uimbe, tunamsikiliza, tunampa nafasi ya kuweza kufanya kile ambacho kilichopo ndani yake. Hii yote Nyamagana ichangamke. VOT
Tumechangamka.
Asanteni sana.
Thank you.